Huyo Fabrice Ngoma ndo aliandaliwa jezi kabla hajatua. Uliwahi kuona wapi mtu ananunua nguo mtoto hajazaliwa? Au niwahadithie namna ambavyo tumemchukua pale airport?
Naelewa kwa upande wa timu ya Yanga kitu gani ambacho inafanya kwenye swala la usajili. Utakuta kwa maana kulikuwa kuna bato kubwa baina ya timu ya Yanga pamoja na timu ya Simba, lakini by professional kwamba katika kile kingi ambacho kinazungumzwa utakuta ni Ahmed Ally anakuja na kupublish kwamba anaenda kuaminisha moja kwa moja umma kwa kile ambacho anafanya kwenye klabu yake. Lakini hapo hapo nyuma ni kwa maana kwa wapinzani wenzao, yani inaizungumzia Yanga. Yanga wao wamekuja kwamba wakitambulisha mchezaji kwao inakuwa imeisha na kusubiri mambo mengine endelee, hususan kusubiri majukumu yaanze. Lakini bado pia naendelea kuelewa timu ya Yanga kwa sababu hata ukiniambia kwenye pre-season yao kile kitu ambacho wamekifanya kwao imekuwa ni kazi kubwa kweli kweli, bado husikii maneno yoyote, lakini inaenda kunipa mashaka kwenye upande mwingine nikimtazama Ahmed Ally kile ambacho amekifanya, lakini kile ambacho anaendelea kukifanya. Ikumbukwe kwamba Ahmed Ally pia amepata kuzungumza kauli mbalimbali, ikiwemo miongoni mwa kauli ambazo amezizungumza ni kwamba wameenda kumpora Fabrice Ngoma katika uwanja wa ndege. Hayo ni mambo ambayo utakuwa unakumbuka kwenye usajili huo, lakini utakumbuka pia alipata kuzungumza kuhusiana na jezi ile nambari 6. Jezi nambari 6 ile haitoweza kuvaliwa tena pale Simba kwa maana itataifishwa, ambapo utakuwa unakumbuka jezi ambayo anavaa Jonas Mkude. Yote ni kwamba Ahmed Ally anakuja kupublish katika umma na kuambia mashabiki wa Simba, lakini by the way sasa inakuja sasa inabidi katika prime yako uzidi kumata zaidi. Mimi naona kwangu mimi ni maneno ya viongozi ambao kwa upande fulani wanaenda kupublish ili kwa kuwashawishi wale mashabiki wa Simba, lakini kwangu mimi inaenda kunilia ugumu pale ambapo Simba wataenda kufanya vibaya kwenye msimu huu. Nafahamu kwamba na huu ni msimu ambao Simba kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa wafanye vyema, hilo ambalo kwao Simba wana kazi kubwa kulifanya. Sasa utaona kwa maana kile ambacho Ahmed Ally na publish, alafu nguvu kubwa ameitumia. Utakumbuka pia Simba ametoka hapa nchini kwenda Uturuki, lakini Yanga ambao wako kimya muda wote bado wako Ardhi Town na wanaendelea kufanya mazoezi yao ya nguvu kweli kweli. Utaona hapo kuna utofauti. Sasa Yanga kwa upande mwingine, japokuwa usajili mkubwa ambao wameufanya kina Skudu, kina Gift Fred, Maxi Mpia Nzengeli na wachezaji wengine mbalimbali, bado imekuwa kwa maana akiwa amezungumzwa zaidi ni Mkudu. Yani Mkudu ndiye ambaye amechukua nafasi kubwa zaidi, lakini kuna wengine wachezaji ambao wamesajiliwa bado imekuwa kwa maana hawazungumzwi. Lakini kwa upande wa Simba imekuwa kwa maana acha tuna kile ambacho anachokizungumza Ahmed Ally, imekuwa ni vitu vingine tofauti. Kwa hiyo Simba ana kazi kubwa, lakini kwa upande wa Yanga wao watakuwa na kazi kubwa, lakini bado kikosi chao hakijatiwa pressure, na Ahmed Ally anafanya vile, mimi naona kwa maana anazungumza na mashabiki, lakini bado amekuwa akitia pressure ama akiwatia pressure wachezaji ambao wamesajiliwa. Tusubiri tuone, lakini kwangu mimi Ahmed Ally ana kazi kubwa baada ya kwamba msimu umeanza na kumalizika bila ya kupata chochote kile. Tusubiri tuone. Kwangu mimi imekuwa kama ni homework ama ni kazi ngumu kuisubiri ni kitu gani kitaendelea kati ya Simba pamoja na Yanga.